Asante sana mabibi na mabwana wa Omokenya TV mahali popote mlipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa ili nikueleze vile mambo yalivyo. Sio kuzuri vile, lakini vile mnajua kiongozi wa chama cha ODM alipendekezwa na serikali ya Kenya Raila Odinga kuwania kiti cha kuwa mwenyekiti katika tume ya muungano wa Umoja wa Afrika AU, na uchaguzi utaandaliwa tarehe 28 mwezi wa pili mwaka huu, na wale ambao wanakimezea mate kiti kile ni watu watatu kufikia sasa ambao wanawania kiti kile, akiwemo Raila Odinga na mwingine kutoka taifa lile la Djibouti, mwingine kutoka taifa lile la Madagascar. Lakini habari ambayo tumepokezwa sasa hivi ni kwamba kuna madai kwamba Raila Odinga huenda ajiondoe katika kinyang'anyiro cha kuwa mwenyekiti katika tume ya muungano wa Umoja wa Afrika AU. Kabla nisome taarifa hiyo ambayo imeandikwa katika mtandao wa X, naomba kushukuru wote wale ambao mnatazama kanda hii mahali popote mlipo. Mubarikiwe na Mwenyezi Mungu akaye katika kiti cha enzi. Niko na ombi moja kwa unyenyekevu na heshima kubwa, ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribe, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele, na nia ya kubonyeza kengele ni kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Please usisahau kutupea a like na sambaza hii kanda kwa group moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi zaidi. Kuna Mkenya kwa jina Coleta Aluda ameandika katika mtandao wa X akisema ya kwamba, anasema ya kwamba ameandika kwa lugha ya Kiung'eng'e, but nitakuwa na tafsiri tu. According to the newspaper Today, reports suggest that Right Honorable Raila Odinga may withdraw from the African Union Commission AUC race, citing the challenges of securing the required two-thirds majority as a significant hurdle. The numbers simply are not adding up, and Raila appears keen to avoid the stigma of defeat both at home and abroad. Sources within ODM circles claim that President William Ruto's involvement has significantly undermined Raila's chances. They that had Raila spearheaded the campaign independently, his prospects would have been much stronger. A sentiment that many agree with. Ruto's controversial positions on global issues, such as his support for Israel against Palestine, backing Ukraine over Russia, and alleged complicity in abductions of individuals like Dr. Kizza Besigye and the Turkish nationals, paint him as a pro-Western figure advancing interest at the expense of African liberation. This has further polarized opinions and complicated Raila's bid. It is anticipated that Raila will frame his withdrawal as prioritizing Kenya's needs over the AUC role. He is likely to emphasize his focus on rebuilding ODM, strengthening his party's position, and regaining lost ground domestically. This aligns with ODM's recent statement on Friday, January 10th, where Professor Anyang' Nyong'o and Secretary General Edwin Sifuna reaffirmed the party's commitment to rebuilding and fielding candidates independently. Hayo ndio Coleta Aluda ameandika katika mtandao wake wa X kwamba Raila Odinga Huenda ajiondoe katika kinyang'anyiro cha kutafuta kuwa mwenyekiti katika Umoja wa Afrika AU, uchaguzi ambao utaandaliwa mwezi ujao tarehe 28 mwaka huu. Sasa I want to put this into perspective. Hayo ni madai yake, lakini nitazungumzia baadaye. But nataka tuangalie kwa undani uchaguzi wa AU unafanyika kivipi katika kanda hii. One, kushinda katika uchaguzi wa AU lazima yule ambaye anawania kiti hicho na kuwa mshindi lazima apate kura zaidi ya 35, kwa sababu tuko na mataifa 54, kumaanisha ni 2/3. Sasa Raila Odinga kushinda kwake lazima presidents ama marais zaidi ya 35 wampigie kura. Lakini kufikia sasa hivi tuko na watu watatu ambao wanawania kiti kile. Mmoja ni Raila Odinga kutoka taifa letu la Kenya, mwingine ni kutoka taifa lile la Djibouti anaitwa Mohamed Yusuf, na mwingine anaitwa Richard Randriamandrato kutoka taifa lile la Madagascar. Sasa wakati kura zinapigwa, lazima mshindi akabidhiwe kura zaidi ya 35. Lakini ni nani hapa ako na uungwaji mkono zaidi ya mwingine? What comes under consideration ni kampeni. Mataifa ni mangapi umetembelea kutafuta kura ili marais wakupigie kura? Tuko na kitu tunaita Anglophones, mataifa yale ambayo yaliweza kuwa colonized na yanazungumza lugha ya Kiingereza, ambapo taifa lile la Kenya hili letu sasa liko kule, na tuko na mataifa mengine ambayo yalikuwa colonized na Wafaransa. Hapo sasa wale ambao wanazungumza Kifaransa, kumaanisha Raila Odinga he speaks fluent in English but Kifaransa huenda aelewi, lakini jamaa kutoka taifa lile la Djibouti Muhammad Yusufu anaelewa Kifaransa. Ndio maana tunaona taifa lile la Djibouti wana depend on two main voting blocks. One, Islamic States. Kuna muungano wa mataifa yale ambayo ni ya Kiislamu. Tuko na mataifa 18. Hapo ndipo sasa Muhammad Al Yusufu kutoka taifa lile la Djibouti ana depend kwa sababu wako na two main voting blocks. One ni hiyo tunasema Islamic States. Number two, they depend on Francophones, mataifa yale ambayo yanazungumza lugha ya Kifaransa yako 22, kumaanisha ikiwa Francophones mataifa 22 tukiongeza mataifa 18 tutapata kura 40 ikiwa wataenda kufuatilia blocks za upigaji wa kura aina hiyo, kumaanisha Muhammad Ali Yusufu atapata kura 40, kumaanisha atapata ushindi. Lakini sijasema hivyo kwa sababu it depends how you campaigned. Okay? Na tuko na kitu kingine tunasema economic regions. Tuko na COMESA, wale ambao mlisoma mambo ya historia, mambo ya ECOWAS na SADC. Hayo yote sasa yanaingilia kati ili kuona ni taifa lipi ambalo litachukua ushindi. Another thing which comes under consideration is all about network. Unajulikana kivipi? Mataifa ni mangapi ulitembelea na ukawa assured utapigiwa kura? Sasa mahesabu ndio hayo yanafuatiliwa haswa katika upigaji wa kura ambao unatarajiwa kufanyika tarehe 28 mwezi ujao katika kinyang'anyiro cha kutafuta mwenyekiti katika Tume ya Muungano wa Umoja wa Afrika AU.
Kule Addis Ababa, Ethiopia. Sasa Coletta Aluda amesema kuna kafununu, anadai hivyo, kuna kafununu, huenda Raila Odinga ajitoe kwa kinyang'anyiro ili kuepukana na aibu. Ndio maana katika siku za hivi majuzi tumeona viongozi katika chama cha ODM wakisema sisi hatuendi kuunga mkono Ruto, wakiongozwa na Edwin Sifuna, Profesa Anyang' Nyong'o na wengine. Lakini kuna wale ambao mawaziri ambao waliweza kuingia serikalini wanasema ya kwamba Raila aliwapeleka kule na watamuunga mkono William Ruto. Ndio maana ODM inajaribu kutafuta mbinu ya kuhakikisha ya kwamba katika kura zijazo watakuwa na mwaniaji ambaye atawania kiti cha urais. What do you think? Lakini nimepitia katika mitandao mbalimbali ya kijamii kuenda kwa ODM kufuatilia mambo ya Raila Odinga, sijaona madai ya Coletta Aluda, but we have to wait and see, kwa sababu Waswahili walisema ya kwamba lisemwalo lipo, kama halipo li njiani laja. So we have to wait and see. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa maswala ya kisiasa. Niko na ombi moja, ikiwa hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, please, I'm requesting you to consider subscribing to our YouTube channel. Once you are done, remember to turn on the notification bell that is against the subscribe button and share our content to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Please don't forget to give us a like and share our content always. Be blessed by our own Supreme Being, all of the heaven. Let's meet in the next video. Bye bye for now.